This is my dad.
Ah, ni huyu.
Hi, Daddy.
Oh, how are you, my daughter?
I'm good. How are you?
I really miss you, mama.
I miss you, Dad.
Oh, happy to see you.
I'm also happy to see you.
Hello, hello guys, mambo vipi? Ni Jeff TV. So guys, kindly make sure ume subscribe, share and then comment. So guys, I hope mnakumbuka Ruby. Previously tulikuja kuchukua mamake hapa na mambo ilienda venye ilienda, and leo amenipigia simu akaniambia tena nikuje airport. So we are here. Tujue tunataka kufanya nini. Wacha tusikie anasemaje. Ni aje?
Poa.
Uko aje?
Niko poa.
Uko fiti?
Kabisa.
Mbona umeniita huko?
So nimekucall hapa. I called my dad. It was an emergency call though. Nimemwambia kuja, we have to discuss some issues. And it's about family issues. I think you remember the last
Oh, yeah. What happened the other day?
Yeah, what happened the other day. So nataka ni communicate na yeye because I just feel like I'm not supposed to be around here.
Okay.
Yeah.
So we mwenyewe ndo ulimpigia ama the mom?
Mi peke yangu nilimcall.
Okay.
Yeah.
You ulimweleza what happened?
Yeah, nilimwambia kila kitu.
Ama hukumwambia?
Nilimwambia, but there's some
Au kumwambia yote? So una expect aingie saa ngapi huko?
Sai tu anafaa kuwa amefika.
And before afike, like how have you been doing? The last time tuliongea ulikuwa kwa bro wako. Mbona uliamua kwenda kwa bro?
At least uko kuna peace and I feel like someone can hear me out and maybe he cannot betray me like the other people.
Oh, okay.
And also the other side, ni ngumu kukaa kwa hiyo nyumba. It's not giving at all at all. Yeah, it's better I just stay with my brother. Nikingoja my dad akuje juu pia I feel like nitaenda pia mimi sifeel kukaa huku.
Okay. So how are you doing now? Are you okay?
I'm healing, though it's not that easy.
I know.
I'm trying my best.
Okay. Oh, it's okay. So wacha tungoje your dad kama atakam tuone venye itakuwa, si ndio?
Sai tu atakuwa amefika sai.
Atakuwa amefika.
Eh.
Na mbona hujakam na bro?
Ai, my brother anakuwaga tu na issues zake mingi, ana huyo huwezi mwelewa hadi.
The other day nilisikia pia naye hataki mambo na madhe. Did you ulimwambia like dad anakam kuja naye ama hukumwambia?
Nilimwambia dada na come, but akasema like yeye hataki dramas and all that, but juu sasa ni issue yangu mi ndio na feel vibaya, kabidi tu mi nikuje peke yangu juu it was an emergency call.
Okay.
Yeah.
And you and your dad, nini mnakwangaje? Mnaelewana ama pia daddy kuna venye amuongeangi sana?
Hey, my dad, I'm the favorite daughter. So lazima tu kuna vile tunaongea everything that is going on, we are communicating very nice, more than my mom. At least yeye anani support and everything is going quite good.
Okay.
Yeah.
So wewe ndio favorite wa dad?
Yeah, of course, yes, ni mimi.
So hata venye ulimpigia haku hesitate?
No, he was like, "What is not happening? Nani amechokoza msichana wangu? I'm coming right away."
Ulimpigia uko unalia?
I was emotional though, but si sana. I was trying to kuficha ficha, but
And the other day hata nilisahau kuuliza. The other day hata you didn't say goodbye.
We unaweza sema goodbye kwa kitu kaa hiyo, man?
Hata nilishtuka tu umeenda for real, like then I tried to call you, you are not picking and
Like, I just needed some space and time to figure it out, nijue what is to be done. Yeah, all that. It wasn't that easy pia.
So your mom bado ajui place huko. Anakupigianga simu?
Yeah, ananicall, but I've never picked her calls. Sometimes I block, but there's that love of a mother. Nikifungua tena ni feel that pain. Ah, sishiki calls zake.
And do you think maybe tuseme tu tukae chini, you, your mom, your boyfriend, tukae chini, you guys, can you solve it?
Haiwezi make kabisa. Haiwezi. Those people are certain. Like wao una certain there.
Do you hate your mom?
Of course.
You do?
Yes, I do hate.
No, usiseme hivyo.
I do hate both. Hakuna kitu inaweza change hapo tena. Juu hakuna mzazi anaweza fanyia mtu kama hiyo and you expect mimi bado nimpende the same way. Like ningekuwa mtoto wake, I think hata mimi ni kama mimi si mtoto wake, like really, I don't know, sijui. Juu hakuna mzazi anaweza fanyia mtoto wake kitu kaa hiyo.
Do you regret having such a mother?
I do regret sana sana. I just wish like ingekuwa ni dream ama ni evaporate ama I don't know how to say it, like I just vanish from this world, nimtoke, nimwache tu akiwa na amani yake vile nataka. Ni kama anipendi, like she doesn't love me, like I don't know how to explain it, iko tu hivyo.
Na ile siku tukua huku airport, haukuwahi suspect anything like maybe kuna kitu inaweza kuwa inaendelea?
Imagine I've never suspected. I was not expecting such a thing to happen. Like, nilishtuka. I was like, am I not seeing ama ni nini? Ama nina dream? Ama ni fantasizing? I'm like, what is not happening huku? It was very, very bad. Oh.
Unashikanga simu ya mtu wako, like the boyfriend, your boyfriend?
Not sidhani kama naishikaga sana juu most of the time mi hukuwa shule, so tukimeet hata sipatagi hiyo time ya kushika simu. We are just having fun, going out, all that, but time ya kushika simu no, cause pia sikuwa na mshuku, singeshika simu yake.
Hujaiona maybe your mama amemtumia message ama maybe wanashare some nini, some videos zenye hazifai? Hujaishuku kitu kama hiyo? Because I think for what I experienced the other day, ni kama watu wako na strong bond, unaelewa? Like ni vitu wamekuwa wakifanya, unaona? So hujai experience, hujai feel like there's something off here?
We, mira sijui ni explain aje, sijui nianzie wapi, but according to me, the time I'm with my boyfriend, my mom kuna vile anajiekaga mbali and my boyfriend pia ana behave like hawako that much wanajuana. Hadi hiyo siku nimeshtuka, I was like, uh-uh, hizi ni gani tena? Like siwezi taka kuimagine like what happened that day.
Boyfriend wako ashai ku video call kwa na your mom?
My ex.
Okay, your ex now.
Uh-huh.
Ken.
Eh, alikuwa anani video call.
Ashai ku video call kwa na How was your mom's reaction?
Sijui juu mimi nilikuwa nimefocus on my man. I was not even on the other side of mom. Sa mi sikuwa najua like, sometimes alikuwa ananipatia space, anasema tu hi and she walks away. Sikuwa iona any reaction, like I was just ni kama nilikuwa blinded with something ama sijui mimi ndo I don't know how to explain it, sijui.
And like how was the experience the first time, for the first time you invited your man to nini kwa nyumba yenu, like experience ilikuwaje? Like behavior ya mom and the guy ilikuwaje the first time ulimwambia maybe come?
The first time niliambia my boyfriend akam kwetu?
Yeah. Like the first time alimeet your mom.
Okay, the first time I met my mom, my mom was happy. Like me, I knew like she's happy for her kid. At least amepata boyfriend. No, I'm not that person mwenye naruka ruka with men and all that. Nikapata adio, nikapata ako ka chance ka kumexplainia, nikakuwa confidential, like I'm like, "Mom, this is my boyfriend." Unaona? Like hakuwa na hiyo, my mom was like, "Okay, my daughter finally." But kumbe deep down
Oh, so you felt like she's happy for you?
Very happy. She was very happy. Actually, very, very happy for me.
Your dad anajuanga uko na boyfriend?
Yeah, I called him. I told him about the ex-man and he was fine because ni kama alipigia madhe wakaongea na as a family tukakaa chini tukaongea. It was just a good thing.
Lakini hajawahi muona?
Hajawahi muona.
Okay. Aku react like hataki kuwe na boyfriend, kitu kaa hiyo?
Aliniambia tu like nafaa kujichunga, these Kenyan men. Nikamwambia I trust this Si hataki Kenyan men, he's like Gen Z, unaelewa ma Gen Z.
Hataki Kenyan man.
Yeah. Nikamwambia this guy ni mzuri, but kuna vile alikuwa nani question questions mingi eh.
Oh, kuna question mark somewhere. Okay. So, I think wacha tuone your dad akikam. Your dad akikam utamuexplainia tu everything juu we ndo ulimuita, right? Yeah, so tutaona venye itakuwa. What's the time now? Uko na do you have your phone?
I think nimeacha kwa gari.
Iko kwa gari?
Eh.
Okay. So wacha tuone kama atakam. Anafaa kuwa Anafaa kuwa amefika.
Anafaa kuwa amefika sahi. Eh.
Can look around tuone. Can look Round tuone.
Na ni kitambo. Sijui hata kama naweza mkumbuka.
Eh?
Ni kitambo.
Kwani uliona your dad mwisho?
Kumwona like physical, not video calls.
Oh, physical.
Yeah.
Ni kitambo.
Kitambo, like 7 to 8 years.
Since uone your dad?
Yes. Hata I think ndo yule. This is my dad.